Jina langu mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Karibu tena katika uchambuzi wa moja kwa moja mara baada ya mchezo wa kikosi cha Young Africans na kikosi cha JKT Tanzania kumalizika. Tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya uchambuzi kidogo, kutazama wapi JKT wamefanikiwa, wapi Yanga wamekosea, lakini pia mchezo kiujumla umekuwaje. Ninaamini kabisa unayajua matokeo ya mchezo jinsi yalivyokuwa, tukishuhudia kikosi cha Young Africans wakipata sare ya pili ya kwanza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na huku nyuma walikuwa tayari wamepoteza michezo miwili dhidi ya Tabora, dhidi ya Azam, na sasa wanapata sare mbele ya kikosi cha JKT Tanzania. Vijana wa Ahmad Ali wanajitahidi, wanaweza kuizuia Young Africans katika mfumo mmoja mzuri sana. Young Africans inaweza kusema wamejaa katika mfumo wa kikosi cha JKT Tanzania, na end of the day wameshindwa kufurukuta. Sio Pacome, sio Aziz Ki, sio Dube, sio Clement Mzize, sio Kennedy Musonda, sio Maxi Mpia, sio Mudathiri Yaya. Basi kimsingi Yanga nzima imeshindwa kupata matokeo, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa kocha Hamd Haud, kocha mpya kikosi ya Young Africans anakutana na fupa gumu sana. Kile kilichotokea msimu uliopita Young Africans kupata sare ya 0-0 katika uwanja huu kimejirudia tena katika mchezo wa hii leo, na hayakuwa matarajio ya walio wengi. Kwenye wale ndugu zangu wa Kamaria wanaweka mikeka na vitu kama hivyo, huu umekuwa ni mchezo ambao ulikuwa umepewa odds 5, yani kama kikosi hiki kusare kilikuwa kimepewa odds 5, kusare ni odds 5, lakini imetoa wale ambao walikuwa waoga waoga kumbetia, basi imeweza kutokea hivyo. Kimsingi mchezo umemalizika kiukweli, mashabiki wengi wa Young Africans hawajafurahishwa na kile ambacho wamekipata, na wewe pia unaweza ukaniandikia hapo chini umeuonaje mchezo, umeushuhudiaje mchezo, ni kipi ambacho kwako umekingamua kwamba Young Africans hawajakifanya vizuri. Natamani tujadili mambo kadha wa kadha, wapi ambapo kikosi cha JKT Tanzania kilifanikiwa. Kikosi cha JKT Tanzania kilifanikiwa kwenye maeneo machache mawili au matatu. Eneo la kwanza ni reaction yao mpira ulipokuwa unapotea. Unaona timu ambayo ilikuwa inajitahidi kurudi kwenye organization nzuri za ulinzi na wana uwezo wa kutafuta mpira kwa haraka zaidi. End of the day wanaurudisha mpira kwenye miliki yao. Lakini jambo la pili lililoweza kuwapa ubunifu mkubwa sana ni kujua key players wa Yanga ni akina nani. Kwanza Young Africans walichagua kuanza na Clatous Chama ambaye kimsingi akikutana na tough game kama hizi anakuwa ni mtu ambaye hawezi kukimbizana nazo vizuri, anashindwa kuendana na ile kasi ambayo inastahili kuwepo, anadhibitiwa kwa haraka zaidi tofauti na wachezaji wengine. Kwa sababu ya ile toughness wameweza kumdhibiti vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza, na ndiye mchezaji ambaye inawezekana kikosi cha Young Africans walitarajia kwamba angekuwa ni key player wa kuichezesha Yanga. Mchezaji wa pili ni Pacome Zouzoua, kwamba huyu naye hakikisha kwamba atembei, apati mipira kwenye haraka zaidi, na yeye amekutana na tough match. Mapema kwenye uchambuzi wangu nilikuwa nazungumza kwamba kama Young Africans wanahitaji kufanikiwa katika mchezo, wanahitaji kuwa tough kwenye mchezo wa leo, kutoiruhusu timu ya kikosi cha Young Africans kuoperate vizuri, kutowaruhusu hawa jamaa waweze kwenda na kutembea, na iko kitu wamefanikiwa sana. Kwanza wamemzuia Chama asiwe na hatari, pili wamemzuia Pacome asiwe na hatari. Mchezaji peke yake ambaye alisalia kuwa threat kwa kikosi cha JKT Tanzania alikuwa ni mchezaji Clement Mzize, ambaye naye wameweza kumdhibiti vizuri inavyostahili. Wilson Nanga alikuwa mpi nafasi ya kupumua, naye alikuwa anamkaba kwa nguvu, kwa sababu ukimtazama Mzize yeye ni ball striker, limekamilika, lina nguvu, lina uwezo wa kupushi, lakini akakutana na Wilson Nanga, alikuwa anaingia deep, anachukua mipira, sliding tackle, hawafanyi madhambi kwenye maeneo ambayo yanaweza kuleta hatari kwenye boksi lao. Kimsingi wamekuwa clinical kwenye hilo eneo kubwa sana. Sasa ukishadhibiti hao wachezaji watatu, kinachofuata ni nini? Ni kulazimisha akina Aucho, akina Mudathiri waweze kuipandisha timu. Lakini kwa sababu mwalimu alichoose kuondoka na wachezaji ambao watamsaidia sana kwenye eneo la kutafuta mpira, kwa maana kwenye crossing na making, wale wachezaji wakaenda Kwamba hata mpira ukipotea quick wanarudi kwenye organization na wachezaji wengine wanaendelea kuutafuta. Wameenda kwa ajili ya kuitafuta sare na hiyo sare wameipata vizuri. Clement Mzize amedhibitiwa, lakini kipindi cha kwanza tumeona akiwa anafanya some turns pamoja na attempt ambazo zilikuwa na hatari. Lazima utamsifia goalkeeper kikosi cha JKT Tanzania Ayubu. Mapema wakati nafanya uchambuzi hapa nilimsifia kwamba huyu ni miongoni mwa magolikipa ambao ukienda kumshambulia, I mean ukienda kushambulia lazima unajua kwamba kuna goalkeeper wa namna gani. Simba mechi iliyopita walipata ushindi dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa KMC, lakini haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Bado ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wao, na Simba walijitahidi japo walishinda kwa bao 1-0, lakini uliona the way JKT walikuwa wametengeneza mkakati wao mzuri sana. Lakini Yanga wao wamefeli wapi? Jambo la kwanza nadhani Yanga wamefeli kutokuwa na ile akili ya kuvunja ukuta kikosi cha JKT Tanzania. Tayari hawa watu wameshakudhibiti kwenye muktadha wa namna hiyo kwamba hauna sehemu ya kupita, wachezaji wako hatari wameshadhibitiwa, unahitaji kufanya sabu ambazo zitaenda kupandisha mchezo. I don't know Prince Dube anaaminiwa kwa kiasi hiki kwa sababu gani? Maybe kuna kitu ambacho sisi hatukioni, walimu wanakiona. Lakini mapema sana dakika 50 nilishaona kwamba Dube hawezi kuwasaidia Young Africans. Instead kumtoa Dube, ametoa Clement Mzize ambaye alikuwa ana force zaidi kuliko namna ambavyo Dube anafanya. So kutoka kwa Dube, of course wameingia watu wengine ambao wanaweza kuforce, lakini ile nguvu ya Clement Mzize nilitamani kuiendelea kuiona kwa dakika zile 90, lakini mwalimu ameamua kumtoa Dube na kuingiza mchezaji mwingine. End of the day ikawapa uimara kikosi cha JKT Tanzania kuendelea kuwadhibiti Young Africans na kutowapa nafasi ile ya kufunga mabao. Mchezo umechezwa sana eneo la katikati kwenye final third ya kikosi cha JKT Tanzania. Wame maintain ile pressure kwa sababu ukikutana Young Africans, timu ambayo ni kubwa kwa kiasi hiko, unahitaji kwanza ku maintain hiyo pressure, kwa maana usiruhusu ufikike kwenye lango lako mara kwa mara. Lazima uwe tayari kuwadhibiti hao watu hata kidogo. Lazima kwa lazima uwe bora, yani usiwaruhusu waweze kufika mara kwa mara. So wameweza kumaintain hiyo kwamba tunacheza mpira wetu hapa, haturuhusu hawa jamaa watufikie mara kwa mara. End of the day hawatopata matokeo, na ndicho kitu ambacho JKT Tanzania wakifanya. Kwenye football ukiwa unacheza low block kama hiyo, unahitaji nidhamu, unahitaji energy na unahitaji akili. Ninavyosema nidhamu, nazungumzia timu ile ambayo haifanyi makosa ya mara kwa mara, haifanyi makosa ya kujirudia, kwa sababu once ukifanya makosa ya kujirudia they will kill you. Utafanya kosa la kwanza, kosa la pili. Mfano, wamefanya makosa mawili kipindi cha kwanza, umeona Clement Mzize amepiga mashuti hatari. Kama si goalkeeper Suleiman Ayubu tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Lakini kipindi cha pili makosa yale hayajajirudia. Nidhamu ya kutofanya makosa. Nidhamu nyingine najaribu kuijenga hapa, nazungumzia ile nidhamu ya kutofanya madhambi kwenye eneo la hatari, kwa sababu njia za kupata mabao zipo kwenye muktadha wa maeneo matatu. Jambo la kwanza ni makosa binafsi. Jambo la pili ni penetration pass or open play. Jambo la tatu ni dead balls. Young Africans wana masters of dead balls, na kuna wachezaji ambao wako vizuri kwenye kucheza na akili ya mwamuzi, na ukifanya makosa tu kidogo uwezekano wa kukuadhibu ni mkubwa sana. Lakini angalia madhambi walioyafanya. Wameyafanya hayo madhambi kwenye maeneo yapi? Sio maeneo ambayo ni hatari, lakini respect ilikuwa ni kubwa zaidi. Imagine hata upotezaji wa muda ulikuwa ni wa kimkakati sana. Sio ile unapoteza muda sasa unafika hatua ambayo unaona sasa huyu jamaa hapa anapofika anazingua. Hii ni kupoteza muda ya kuzingua. Hapana. Young Africans wamekuwa clinical, I mean JKT wamekuwa clinical hata kupoteza muda. Lakini nimezungumzia nguvu, tough. Wachezaji wengi wa Young Africans leo wamekuwa outshine kwa sababu ya toughness ya mchezo husika. Unakutana wachezaji ambao once ukireceive mpira hautofanya turning mbili tatu, hautofanya dribbling mbili tatu, wamefika, wamefika, wamefika. Ukimpita huyu unakutana mwingine, ukimpita huyu unakutana mwingine. Yani it's like hawa jamaa walitengeneza mfumo ambao unaitwa zigzag marking, zigzag marking. Kwa maana ni kama nijaribu kusema ni kama unabadilika badilika, kwamba unaenda huku unaenda huku unaenda Huku unaenda huku, kitu ambacho kwangu mimi naweza sema kimewapa kikosi cha JKT Tanzania uwiano mzuri sana, kwa maana anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu, zigzag marking, hakuna sababu ya kuacha open play. Lakini kuna jambo la mwisho ni akili, kwa sababu ulinzi si nguvu peke yake, ulinzi ni akili. Unawezaje kumzuia timu pinzani asikufikie mara kwa mara? Unawezaje? Lazima uwe bora kwenye namna ya kumzuia huyo mtu. Lakini jambo la pili ni kimfumo, the way ambavyo hao watu walivyoenda kuzuiliwa, lazima kwa lazima uzungumze vizuri. Wacha nisome meseji mbili tatu hapa. Anasema Amade Isa Pengo, ndugu mtangazaji, na kupata kutoka Mozambiki, salama kamdomo. Habibu Hassan anasema ila wa Yanga leo ama walikuwa wameelewa pombe, chakula walichokula hakikuwa sahihi. Hamed Ali anasema kutoka Mozambiki, mtangazaji, kamdomo si kazuri. Shabani ya pesa ya pesa anasema de Odessa Amande Isa, nadhani alikuwa anamjibu. So kuna jambo moja la kiufundi ambalo JKT Tanzania wameamua kulifanya katika mchezo wa leo, ni the way ambavyo timu ilivyokuwa ina operate ikiwa na mpira na isipokuwa na mpira. Hawa watu walifanya mazoezi na Madali, kocha kikosi cha JKT Tanzania, anahitaji kupewa pongezi. Kwanza wamewachosha Young Africans, walikuwa wanawavuruga Young Africans the way walivyokuwa wanabadilika. Timu ikiwa na mpira wanaupanua uwanja. Tulikuwa tunaona the way wanavyopanua uwanja ambayo ilikuwa inawalazimisha na Young Africans kupanua uwanja ili kwa ajili ya kufanya making. Lakini wakiupoteza uwanja wanaubana kwenye mapana kutoa ruhusu Young Africans wapate ile mianya. So ulikuwa ukiona JKT Tanzania wakiwa na mpira, unaona JKT Tanzania mbona wanaacha gap nyingi sana, lakini after kupoteza mpira zile gaps zinaondoka, zile gaps zinaondoka, manake compactness inarudi kwenye hali yake ya kawaida, haupati tena mwanya wa kupita kwa namna moja ama nyingine, na inaipa JKT Tanzania uwiano wa kuidhibiti vizuri sana Young Africans. Let's see about tactical, no, statistics zinasemaje katika mchezo wa leo. Young Africans wamekuwa mabingwa kutawala statistics pamoja na mechi yenyewe, wako vizuri sana kwenye ile eneo na wana uwezo mkubwa sana.